Jamani, hii ni MB System tena. Basi twende tukaangalie namna ya kupakua au kudownload peji zetu za Opras. Lakini ukumbuke kwamba mifumo yangu MB Systems ambazo ni sasa nimezitoa hizi ni offline, kwa huhitaji internet ya aina yoyote. Naposema kupakua ni kwamba tunahamisha tu, tunatoa kwenye mfumo tunaweka kwenye kompyuta yako ili uweze kwenda kuprint. Okay? Basi sawa, sasa twende tukaangalie kuna malengo yetu haya ambayo hapa tumejiwekea malengo yaliyokubalika ni haya. Okay? Tumefanya na malengo mengine yetu ni haya, tuseme haya ili tupunguze kazi. Unajua hii ni video, kwa hiyo yawe kadhaa, sio machache machache. Kwa uta type na hapa vigezo, kila kiboksi na kigezo chake. Hapa numerator lazima uandike kwamba nimehudumia wajawazito, sawa, au wajawazito niliohudumia ni, alafu na wajawazito niliotakiwa kuwahudumia ni, sawa. Hapo utaweka mahitaji, unaweza weka mahitaji kadhaa, lakini pia unaweza ukaweka hitaji tu moja kila kibox kwenda hivi chini. Wewe andika tu kwenda chini usipate shida. Okay. Huku marekebisho, kama kuna lengo umeliweka huku na ungependa kulirekebisha, basi utaliandika huku, sawa. Kama hilo tulioweka kwamba Juma anasali sana, tutaikopi tena hii, okay, ili kuokoa muda. Lakini wewe uta type, okay. Na kukumbusheni tena kuna maandishi ya chini haya ya blue. Hii ni kuelekeza kwamba ukipata tatizo piga namba hiyo ya simu, lakini pia katika kila kiboksi usizidishe herufi nyingi sana. Ukiandika maneno mengi sana, kwa sababu hii ni summary form, uandike maneno mengi sana. Okay. Kwa hiyo tutapitia tena kwenye kujaza Opras. Kwenye kujaza Opras lazima uwe makini kwamba information uzijaze vizuri zote na za kweli. Okay. Maoni haya mkumbuke, haya maoni tutajaza mwishoni, haujazi mwanzoni mwa mwaka. Kwa hiyo sasa ukija kujaza form sasa kwenye malengo yako ni hapa. Kwa unaangalia hili ni lengo A, okay, hili ni lengo A tulishaliweka hapa mwanzoni mpaka huku, labda tulivyorekebisha huku ilikuwa Juma anasali sana, tuliweka pia. Okay, yeah, huku mwishoni huku kuna Juma anasali sana kama tumerekebisha malengo. Lakini hapa twende tukajaribu kama kuweka lengo lingine la pili ili tukienda kule kwenye ripoti tulikute. Basi shabaha tutaweka, tutachagua chagua tu just randomly, ila ukiwa wewe basi utatulia kiasi tulichofanya. Sawa, kwa miezi 6 tutaangalia labda 800 na tulitakiwa kufanya 600 labda. Okay, sorry, 700. Okay, kwa hiyo sorry, hapa tuko hivi sawa, 800 hii hapa, 700 hii hapa. Hiyo ni kama mahitaji tuliyokuwa nayo, tutakuwa labda na glove hii una select huku, sijaongeza mahitaji ya, unaweza kuweka mahitaji labda rula. Okay, rula mahitaji. Hii ni mifano tu jamani, sije mkaandika kama ni rula unahitaji kutimiza malengo yako pia unaiweka. Okay, nilikuwa nataka niongeze ili ziwe nyingi huku kwenye tulivyokuwa tunajaza malengo yetu. Kwa katika malengo yetu hapa kwenye mahitaji ya lengo B, hii lengo B, sorry, niende slowly ili usiumie macho. Naenda slowly ili usiumie macho. Basi kama kuna malengo zaidi ya moja, kwa utaselect tu, utaselect glove hizo labda na rula, hata kama yapo 10, lakini usijaze mengi sana kwa sababu hata hiyo box kule kwenye ripoti ni kadogo, ukiyapatanisha hautoweza kufanikiwa kwa kile unachokihitaji. Okay. Basi hii ni fomu ambayo tayari kwa sababu nilikuwa ninafanya designing, kwa hiyo niliweka ya mfano. Wewe utakuja hizi hautozikuta, yani hutakuta maboksi yako mengi mengi hivi, ila wewe utakuwa utakuta peji moja kama vile unaanza sasa kutumia mfumo, utakuta tu mstari mmoja huu wenye rangi hizi ya blue na nyeupe, mmoja tu uko hapa juu. Kama huu mstari wa lengo B, basi utakuta lengo A, na hapa kwenye lengo A wala tarehe hautoikuta. Tarehe unaweza ukaikuta, kwa hiyo utaikuta tu imeonyesha hapa mpaka mwisho, pako wazi pote. Kwa wewe utakuwa una select. Okay? Basi ndo hivyo, na kila ukienda kufungua mwaka mpya pia patakuwa panabaki wazi, kwa utakuwa una fill information tu unaziselect, wala upati shida. Malengo Hayabadiliki sana kwa sababu malengo ya mwaka huu yanaweza kubadilika kwa mwaka ujao, lakini ukiona kama lengo umelifikia hauhitaji tena kulifanyia kazi, basi unaenda kule unalifuta au unaweza ukaongezea tu chini. Ni vizuri ili kutunza historia na kumbukumbu, usifute vitu, wewe ongeza tu kwenda chini. Huu mfumo huwezi kuujaza mpaka unazeeka, hata bibi na hata mwanao mjukuu wako anaweza akautumia, huwezi kuujaza. Sawa jamani? Ya, kwa baada ya hapo sasa tumeshajaza, tukafanya ripoti zetu. Sasa tukaangalia sasa namna ya kupakua, tukapakue Opras zetu. Namna ya kupakua Opras zetu ni hapa. Okay? Ya. Hapa juu fomu ya kuandaa data za Opras ni kwamba hii unaweza ukaiprint tu. Hii inatoa blanks, sawa? Blanks. Lakini ukiweka specification inaweza kukuonyesha, inaweka blanks ambapo unaweza ukaenda kukusanya data. Sasa inategemea na malengo yako, basi unaandika lengo lako pale, unaenda unakusanya data zako. Sorry. Okay, basi sehemu ya kwanza unafungua hapo, utaandika jina. Kwa mfano kama mimi ni AMB. Okay, sio lazima uandike lote. Kwa utaandika peji ya kwanza hii hapa. Hapa juu kwa kweli ni feature ambayo nimeiweka hivi, utaenda uandike kwa mkono. Sawa. Sehemu ya pili utakuja ufungue, utaandika Ambrose, okay, EMB, then unabinya enter. Hii imeandikwa MB, unaandika herufi kadhaa tu za kwanza, utabinya enter, utaandika mwaka wako wa ripoti, ule mwaka ulikuwa mwaka kadhaa. Sawa jamani. Kwa hiyo ripoti yetu itakuja hivi, sawa, kama ilivyo tu fomu ya Opras. Ukitaka kuiprint unaenda tu unaiprint kama kawaida, unaiprint print preview, basi itatokea hivi. Okay, hii ndio print yako. Kwa hiyo umeona hizi box, kwa mwisho ni i. Okay, mwisho ni i. Ukizidisha i hapa itakuja peji ya pili. Sasa na Opras inatakiwa tu peji moja moja. Kwa ndo hii, kama umejaza pote tu uta select. Peji ya tatu ni ya malengo, kutimiza malengo. Utaandika tena ni yule yule AMB ambaye ni Ambrose. Okay, nisogeze, sorry. Nimesogeza AMB. Alafu mwaka wetu wa Opras ni mwaka 2021. Sawa? Yeah. Kwa malengo yetu namna ya kuyatimiza yatatoka hivi. Kuprint ni vile vile, lengo la A ni hilo, lengo la B ni hilo, kulingana na ulivyoliweka kule, na asilimia zetu zitaonekana hivi kwamba nimehudumia wajawazito 2000, wajawazito niliotakiwa kuwahudumia ni hawa, sawa na asilimia 104. Lakini lengo la pili nimehudumia wajawazito 800, wajawazito niliotakiwa kuwahudumia 700, nimevuka lengo kwa asilimia zaidi ya 14. Kwa hiyo nimefanya vizuri. Kwa hivyo ndivyo utakavyoweza kumudu kuona kwamba umefaulu au umefeli. Kwa hiyo hizi peji zote ni very simple, unaandika tu, okay, wala ina shida, ni rahisi sana kuzitumia. Baada ya mwaka, hii ni peji namba 6 ya mwaka itakuonyesha hizi, unabinya tu. Hii ni zile za watumishi, kwa itakuja hapa, na pia kuna fomu yake nitakuonesheni kwa ile, lakini sio kazi sana. Hii huku ni ile sasa ya maoni kabisa, inatoka hivi. Kwa zote ukijaza vizuri zitatoka vizuri. Ukipata shida contact me, don't worry. Lakini nikawaonyesheni fomu nyingine, ile ya vigezo hii hapa kwamba sorry, unaona hapa anakuambia jaza fomu hii baada ya kufanyia kazi malengo uliojiwekea kuwa yamefikiwa au hayajafikiwa. Kwa ni kama ile tu, sema hii iko ulalo, kwa utaangalia uwezo wa kufanya kazi na wenzi, uwezo wa kushirikiana na wenzi, unaweka hapa. Hii ni very simple pia, unachagua sasa, unajipa alama kama ni 2, kama ni 3, kama ni 4, kama ni ngapi, okay? Ya, namna hiyo. Sawa. Sasa umeona hapa kuna mtumishi na hapa kuna oni la msimamizi. Okay? Msikilizaji anakuaga haipo, lakini kama ukitaka tukuongezee feature ya msikilizaji sio mbaya, tupigie, wasiliana nasi na si tutakuhudumia vizuri sana. Kwa hii fomu inaenda imetenganishwa na rangi ili uweze kuiona vizuri. Okay? Kwa ni hivyo, kwa utaenda tu unaangalia wewe, kwa mfano hapa kwenye rangi nyeupe hapa uwezo wa ubunifu na uanzishaji. Okay? Kama mimi hapa nafikiri nimekuwa mbunifu, kwa utaweka moja hapo.
Mambo mengine kama unaona huyu hajanani, unaweza ukampa max, wewe ni mchaji na wewe kwanza jipe max, alafu na msimamizi wako ataenda kukupa max. Basi nafikiri mpaka hapo tumemaliza. Huo ndo mfumo wetu. Mfumo wetu una video kama tatu, inaweza ikawepo moja ya kuunganisha, lakini kama utaona haijakamilika basi tafuta video nyingine, zipo zinaoelezea mfumo huu tangu mwanzo hadi mwisho. Basi nipende kuwashukuru sana. This is MB Systems na karibu sana. Tunajivunia kukuhudumia, lakini pia tunajivunia kwa wewe kuweza kutumia kazi zetu. Basi lakini pia unaweza kutupa comments ambazo unaweza ukatoa maoni ili kuboresha mifumo hii. Basi asante sana, wewe ni mtu wa nguvu, ni mtu wa nguvu kwetu, tunakushukuru sana na tunasema asante sana. Tupo kwa ajili yako, na naweza nikasema tupo kwa sababu ya wewe. Bila wewe tunaweza tukawa tusiwepo. Basi asante sana na bye bye.